Unapolipokea katika maisha yako. Kwa mfano wa kwanza, ninafananisha kama tofali ambalo linajenga maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 7 mstari wake wa 24, Biblia takatifu na ya Kiswahili inasema, kila asikiaye neno langu, kila asikiaye nini? Neno langu na kulifanya, atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Aliyefanyeje? Aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua zikanyesha, upepo zikaja, mafuriko yakaja, zikaipiga nyumba hiyo isianguke. Haleluya! Kwa kuwa msingi wake umejengwa juu ya mwamba. Lakini atakayesikia neno hili na asilifanye anafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua zikanyesha, upepo ukaja, mafuriko ikaipiga nyumba hiyo ikabomoka, na anguko lake ni kubwa sana. Haleluya! Na ndio maana ninapofundisha neno hili, unapolisikia usiishie kulisikia, ulitende. Utafananishwa na mtu aliyejenga maisha, sema maisha, juu ya mwamba. Haleluya! Na hili neno ni tofali ambalo kila wakati unaposoma neno, unapohubiriwa, unapofundishwa, unajengwa. Haleluya! Ukishajengwa na neno la Mungu, hata kama majaribu inuke juu yako haitokuangusha.
Yes.
Hata kama magonjwa inuke juu yako haitokuangusha. Hata watu wakuinukie wewe hapa hawatokuangusha. Mtu aliyejengwa na neno la Mungu huwa adondoshwi kiurahisi. Haleluya. Mtu aliyejengwa kwa neno la Mungu, huyo mtu huwa afeli kiurahisi, wala huwa hakati tamaa kabisa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa na neno ndani mwako. Biblia inasema mjue Mungu sana ili uwe na amani. Haleluya. Utamjuaje Mungu usiposoma neno lake, usipofundishwa? Haleluya. Na ndio maana siku zote huwa ninasema, nitazidi kusema, nitaendelea kusema. Haleluya. Unapomkaribia Mungu usitangulie kwanza nipokee ninachokitaka. Haleluya. Usitangulie kusema nipokee kwanza ninachokitaka, bali tangulia kwanza kulipokea hilo neno likae ndani yako. Hilo neno ndio huwa linabadilika dawa. Sema dawa. Haleluya. Ukiwa na mtazamo kwamba nipokee kwa sababu kiuno kinauma, nilipokee neno ama nije tu hapa nipokee uponyaji wa kiuno, nipokee uponyaji wa shingo. Haleluya. Nipokee uponyaji fulani. Unaweza ukatazamia uponyaji na usiupate kabisa. Haleluya. Lakini ukiwa makini kusikiliza ninalosema, ninachokifundisha, kikaingia ndani mwako, kikaingia katika utu wako wa ndani, automatically kinaanza kubadilisha utu wa ndani, utashangaa ugonjwa unachomoka.
Yes.
Haleluya. Utashangaa ugonjwa unachomoka, unashangaa nuksi inachomoka, unashangaa mikosi inachomoka, unakuwa salama. Haleluya. Sema amina nzuri. Kwa hiyo mpendo wangu, ndio maana natanguliza kukwambia.